Yuko hapa.
Ndio.
Ehe, usisahau hilo Nature. Juzi kati tu hapa alitoa chorus moja kali sana kwa AY Master.
Master.
Unaikumbuka hiyo chorus, Nature? Unaweza kuisikia hapa?
Rambo.
Nani anaweza kuimba nyimbo kama hii? Master tu.
Master.
Master. Ni master.
Afu ni East Coast na TMK yule ujue.
Ilikuwa kazi nzuri sana. Alafu kweli ukikumbuka wakati ule Profesa
Sawa.
Mahasimu wawili hao wamekutana.
mahasimu wawili wamefanya kazi pamoja. Alikuja Kiumeni ama wewe ulienda Upanga kufanya kazi?
Uliondoka Upanga.
Yani kikubwa mimi na AY kabla hata TMK yenyewe.
Mm.
Kabla hata TMK hajazaliwa.
Mm.
Mimi tumekutana kipindi anasoma wapi? Alikuwa yuko kule nani AY, alikuwa yuko Morogoro.
Mm.
Morogoro alikuwa anakaa kule juu Ikulu kule.
Mm.
Lakini kipindi hicho tunasoma wote. Tulikutana kule. Mimi nilienda tu kule kwenye show. Tulikutana naye, tumekutana kwenye show wote. Bado underground MCs. Yeah. Tulikutana kule, tukakuwa pamoja. Familia zetu zikajuana.
Mm.
Tukawa wote kitu hichi kimoja.
Kimoja. Yeah.
Lakini game industry yenyewe ilivyoenda, industry ilivyokuwa inaenda ya game inakuwa, tukafanyishwa kwamba competition.
Mm.
Mimi na kwa sababu mimi nakaa Temeke na yeye anakaa Upanga.
Yeah. Yeah, huyu Upanga, yeah.
Upanga ni Kinondoni?
Ndio.
Upanga
Hiyo
Yeah, na GK kule.
Ilala, Ilala ile.
sio Ilala lakini. Ni Ilala?
Ilala.
Ah, basi sawa, yeah.
Okay. Kwa hiyo tukafanyishwa competition na watu ambao wanaendeleza industry ya muziki.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo tukawa kama different, kumbe sio different wala nini.
Nakubali.
Vantete.
Tukacheza game. Uzuri yani mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Eh.
Amenipa kipawa sana, japo sina mahela mengi, lakini alinipa kipawa kwamba kila mtu nikishindana naye mbingwa mimi.
Mm. Mm.
Namuona Mwenyezi Mungu ni mtu wa ajabu sana, kitu cha ajabu.
Kila ukishindana
Nashinda mimi. Sijawahi kushindwa.
Inspector alikaa, Inspector naye alikaa pia kwenye ushindani wenu.
hatari.
Alikuja huyu sasa huyu, yani huyu nilipoona na
Sema ukweli hapa, sema ukweli nitakupiga makofi.
Kisu kwenye mfupa.
nilipoona sasa, ngoja basi usinikandie.
Ndio.
Niache niseme ukweli basi. Kwani hapa tunaongea ukweli au tunaongea uongo?
Haya.
Ni kweli.
Haya bwana, ongea mdogo wangu.
Tulia, tulia hivyo hivyo.
Haya buda.
Mi kipindi kile nilipoona da. Sasa hapa nishakuwa sasa TMK, mimi nina TMK yangu halisi, alafu kuna TMK familia ambayo nimeanzisha mimi mwenyewe. Alafu niko peke yangu, nikapiga mahesabu. Alafu kuna tamasha linatakiwa kuja kati yetu. Nikapiga mahesabu makali sana, mathematics.
Mm. Mm.
Yaani hiyo nimepata A tu.
Mm.
Nikamwita inspector, ziba pengo hapa.
Noma sana.
Nilijua tu nikimchukua inspector tu tunaziba pengo na kombe linarudi home.
Untete nipe tano kwanza.
Na kweli yani akili zangu zilikuwa ninasoma kwa game.
Nakubali.
Yaani game ya muziki kwanza watu wasije wakajidanganya. Kwa sababu ukiingia kwenye 18 hapo unakula za kidevu hapo.
Eh bana, kiganja cha soko wewe bwana. Sasa Kipla huyu ndo mwana ambaye anamiliki goma lina dakika 7 ni analia tu kuhusu demu.
Umbambamba haina umbambamba.
Hivi na dakika
Muuni
Ni
7 ile?
watemeke.
nyingi.
Muuni watemeke.
Verse 4. Verse 4.
Sasa sema ulituangusha.
Ila inaelimisha.
Ulituangusha sana kaka.
Inaelimisha.
Ulikataa demu kwanza, sitaki demu. Ukaona haitoshi.
Ndio.
Ukaja kulia inaniuma sana.
Ile ni kwa ajili ya kuwafunza watoto wadogo ambao wamezaliwa sasa hivi imachwa. Maana nyimbo zinapigwa kipindi hicho sisi bado wadogo wadogo. Kwa hiyo kulia ni lazima. Sasa umri huu umetalia ni unahusu nini?
Asema mjuli.
Sasa hivi siwezi kulia, lakini nilivyotunga waliozaliwa sasa hivi ujumbe huu unawahusu tu, kwa sababu ni wanafunzi wametoka juzi chuo tu hapa nini nini. Sasa hivi wanaliwa hela tu. Wanachukua hela za baba zao wanaliwa kama mimi nilivyoliwa pumbavu.
Inawezekana ule ni wakati ambao uliumizwa zaidi Nature.
Sitaki bwana. Sio sasa hivi lakini mimi nishakuwa mimi babu.
Kwa miaka ile, yes. Nakubali. Haukukutana na wakati mgumu kwenye mapenzi tena tangu kipindi kile, maana
Na kwa kweli sasa hivi kiepe nyani kachumbali ya matango. Sasa hivi kiepe nyani kachumbali ya matango.
Ugali ugolo.
Bwana we. Wali mende.
inaniuma sana.
Bwana umenitamanisha na basi tu.
Nakwambia samahani washikaji kwa kusikiliza maneno matamu yenye ubunifu.
Ndio ubunifu huo.
Kwanza katuomba radhi wana, sababu anajua kabisa kasasingua.
Ndio.
Mtoto wa kiume analia, anaangalia mtoto wake. Alipigwa neno mpaka gari kagoma kwenda. Ai bwana, Nature ulishiko kaka.
Afu ile wewe si msanii?
Wajiandae kupata tena remix yake.
Ndio.
Kwa sasa hivi mzee anaenda na remix tu.
Sio kwamba sasa hivi nataka remix. Nasema hivi wajiandae kwa sababu wao mashabiki wako wengi kama milioni 78 sijui ngapi.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa hivi YouTube inauza.